Kuna mapepo mengine pia, kuna kundi lingine ambalo lenyewe linashughulika na ugomvi.
Ugomvi tu.
Linakuwa ni ligomvi, yani mtu anakuwa ni mgomvi tu, anapenda tu fujo. Yaani anatafuta tu fujo na huwa yanakaa katikati ya watu. Unakuta watu walikuwa wamekaa wametulia, ghafla kukatokea tu vurugu pale, watu wakaanza kupigana, kufanyaje na hata kuuana kabisa, maana likimwingia mtu lenyewe linapenda fujo tu na hata kutaka kuua kabisa. Kwa hiyo sasa hapa mimi ninavyoona kwamba ni makundi mengi ambayo nimeyataja kama nilivyosema pale mwanzo kwamba ni aina 99. Makundi 99 pamoja na kazi zake. Lakini sasa kuyataja kwa kuyamaliza tu leo inakuwa ni vigumu sana. Lakini baadhi yake ndo kama hivyo, kuna mengine yanashughulika na ugomvi tu. Likimuingia mtu anakuwa ni mtu mgomvi. Yaani anapenda tu vita hivyo. Hata kama kwenye familia tu, kwenye ndoa, ndoa nyingi zinavunjika, usifikirie kwamba labda ni watu tu kwamba labda wameamua kuvunja ndoa au ni namna gani, hamna. Na wakati mwingine kitu hata unakiona ni cha kawaida tu. Wengine kabisa mkisikiliza hivi hivi, hiki ndo kimesababisha ndoa yao kuvunjika. Kumbe kuna kitu ambacho kinakuwa kinachochea hiyo hali.
Au unakuta mtu katatizo kidogo tu, unamuomba msamaha, ndugu yangu naomba unisamee, lakini yeye hakuelewi kabisa.
Unakuwa anagoma na msamaha kabisa, yani inakuwa ni mimi ninaondoka, mimi ninaondoka, mimi ninaenda, mimi ninaenda. Au wakati mwingine mwanaume anaweza akaamua yeye kukimbia, kaikimbia kabisa ndoa yake akaondoka. Na tumewaona wengi tu. Anaamua kabisa kuondoka kwenye familia yake kwa sababu ameshindwa. Mwanamke ni mgomvi hatari. Lakini kumbe unakuta sasa sio yeye, hayo yote anayoyafanya sio yeye, na yeye anatumikishwa na hiyo hali. Kwa hiyo ndiyo kazi za shetani. Shetani hatutakii mema hata kidogo. Yeye kila wakati anatuwazia mabaya, ni mshtaki. Anaitwa ni simba anayeunguruma kwenye kitabu cha Petro. Simba anayeunguruma anazunguka huku na huku anatafuta mtu ammeze. Lakini pia anafanya kazi usiku na mchana. Kwenye hiyo Ufunuo nilisoma mwanzo, Ufunuo 12, usome ule mstari wa 12. Anasema kwamba yeye ana muda mchache. Lakini ole wa nchi na bahari kwa sababu shetani ameshuka kwenu. Lakini ana uchungu na ghadhabu, anajua kwamba ana muda mchache. Kwa hiyo anashughulikia vitu mbalimbali. Na wakati mwingine kuna pepo lingine ambalo linashughulika na kuwapotosha watu katika imani. Linawapotosha watu. Linaingia humo kanisani, linapenda kukaa kwenye nyumba za ibada. Ukikuta nyumba haina maombi, ukuta kanisa watu hawaombi mle. Wafanye nini? Kwa hiyo anajituliza mle, anasubiria watu. Yanaleta uchongezi, chonganishi, watu wanagombana mle kanisani, kunatokea vita, na inaweza ukajikuta kabisa watu wamepigana kanisani. Na usione ajabu kwamba watu wamepigana wapi? Kanisani. Maana yake hilo linakaa pale kwa ajili ya kuchonganisha, kama nilivyosema kwamba linamvaa mtu kwanza katika habari ya madaraka, halafu anaanza kujiona yeye ndiyo yeye. Kwa hiyo sasa mtu mwingine tena akijikuta kwamba hana uvumilivu na hagundui, kama ulivyouliza mwanzo kwamba unatambuaje sasa kwamba huyu mtu amevamiwa na kitu ambacho sio cha kawaida.
Kwa sababu wewe unachukulia kwamba ni yeye
Anasema ni yeye, wewe unamwona kama ni yeye, lakini kumbe sio yeye, kuna nguvu ambayo inamsukuma. Kwa hiyo usipoutuliza moyo, unakuta kweli watu wanavaana kanisani. Lakini mtu aliye na nguvu ya Mungu anaweza akatambua, atasema hapa atakuwa ni ibilisi kaingia. Kwa sababu hata Yuda kama shetani asingemuingia ilikuwa ni vigumu sana kukubali vile vipande 30 vya fedha. Ilikuwa ni vigumu. Maana mimi nikisoma kitabu cha Luka anasema kwamba shetani akamuingia Yuda.
Yuda.
Ndipo akaenda kwa wakuu wa makuhani. Maana yake alipokuwa yeye kama yeye Yuda hakuweza kufanya hivyo.
Na ndio maana ukiangalia katika maandiko, Yesu alipokuwa ameketi nao akawaambia, kati yenu mmoja atanisaliti.
Atanisaliti.
Kwa sababu pale kwa wakati ule walikuwa wapo kwenye hali ya kawaida.
Tayari alikuwa ameshamaliza kufanya. Ndio.
Ndio maana walio wengi walianza kuulizana, au ni wewe, au ni nani, au ni? Lakini kumbe hawakujua kwa wakati huo, kwa sababu kila mmoja alikuwa na roho ile ya kimungu, alikuwa bado hajaingiliwa.
Yuda alikuwa ameshamaliza wakati wameketi chakulani, maana yake alishakuwa ameshamaliza.
Alikuwa ameshamaliza
Lakini sasa kilichopelekea, nazungumzia pointi hii kwamba kilichopelekea Yuda akachukua ile fedha, labda Yesu angesulubiwa kwa namna nyingine, sio kwa kuuzwa, ingawa ilikuwa imeandikwa. Lakini sasa kilichopelekea kwamba Yuda aenda akazungumza na wale wakuu wa makuhani kwamba mtanipa nini mimi niwape huyu Yesu?
wa makuhani
Maana hata wao walikuwa wanatafuta namna gani wanaweza wakamkamata.
wakamkamata.
Unaona, kama shetani asingeingia kwa Yuda ilikuwa ni vigumu sana Yuda kwenda kwa wakuu wa makuhani.
Lakini kwa sababu sasa tayari kulikuwa na kitu, maana shetani anachokifanya anapoingia kwa mtu anamhamasisha kwamba aweze kufanya kitu hicho. Yaani sasa kinakuwa kimeongezewa nguvu. Kimeongezewa nguvu. Maana yake sasa akamchochea, akaenda kwa wakuu wa makuhani, mtanipa nini? Wakasema tutakupa vipande 30 vya fedha. Na ndio maana alimtoa kwa urahisi tu. Wamefika kule kwenye bustani ya Getsemani, yeye akaja na lile kundi.
Kundi.
Na alienda moja kwa moja kwa Yesu kwenda kufanyaje? Kumbusu, kwa maana ya kuwapa ishara kwamba nitakayemkumbatia nikambusu ndio huyo huyo, sasa kamateni. Kwa hiyo sasa wakaenda mle, maana Yesu alikuwa amejichanganya na wanafunzi wake. Nadhani ilikuwa ni vigumu namna ya kumuona na kumkamata kwa urahisi, kwa sababu ilikuwa ni usiku pia. Ila Yuda kwa sababu amekaa naye kwa muda, sasa yeye anamfahamu zaidi. Kwa hiyo aliweza kwenda pale, akafika akamkumbatia Yesu na kumbusu. Yesu naye akamuuliza, wamsaliti mwana wa Adamu Kwa kumbusu.
Kwa kumbusu.
Kwa hiyo sasa kilichopelekea kabisa Yuda moyo wake ukageuzwa ni yule pepo aliyeingia ndani yake. Shetani akamuingia Yuda.
Na ndio maana baada ya kumwambia unamsaliti mwana wa Adamu kwa kumbusu, ndio maana pale pale kama tayari lile pepo likakimbia na akatafakari na kurudisha vile vipande 30.
Ndio. Akajuta sasa.
Akajuta.
Yaani ile akili ya kwake sasa ikaja. Akaanza kufikiria sasa, nimefanya jambo gani hili? Jamani, mwachieni huyo mtu, hizi hapa hela zenu, wewe nenda huko, tumeshamaliza biashara. Kwa hiyo sasa inakuwa hivyo, wakati mwingine unabaki sasa mtu unashangaa. Yaani msiwahi tu kwamba labda ukiona mtu labda amefanya hiki basi huyo ana pepo. Lakini pia usione mtu anafanya hivi ukasema ni mtu tu anajifanya au anajifanisha au ni namna gani. Lazima uwe mtu mtafiti katika habari ya kiroho. Siku nyingine pia tunaweza tukaangalia labda utendaji kazi wa Mungu. Hapa sisi tumeangalia utendaji kazi wa shetani. Tunaweza tukaangalia pia tukipata muda utendaji kazi wa Mungu, naye anafanyaje kazi na watu. Shetani anahitaji kutumia watu, lakini Mungu pia anahitaji kutumia watu. Kwa hiyo sasa tunaweza tukaangalia ile namna ambavyo Mungu anawatumiaje watu, lakini shetani anawatumiaje watu. Shetani anawatumia watu kwa kuvaa mwili. Lakini pia sisi Roho Mtakatifu anakaa ndani ya mwili wa mtu. Ndio maana anasema kwamba au hamjui ya kwamba mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo sasa Roho Mtakatifu ili aweze kufanya kazi katikati ya wanadamu ni lazima akae katika mwili wa mtu ili aweze kufanya kazi. Nadhani mpaka hapo utakuwa umenielewa vizuri.
Mimi hapo Kiukweli nimevuna vingi ambavyo sikuvijua, kwa sababu mara nyingi waga tunaangalia tunaona matukio mbalimbali, watu wa aina hiyo ambao umewataja ni vitu ambavyo kwenye jamii vinaonekana.
kwa uchache. Ndio.
Unaona kuta mtu jambo dogo tu analikuza linakuwa kubwa. Sehemu ambayo mtu mnaweza mkakaa mkapatana wawili akaisha, unaona mtu analipeleka mpaka kwenye kadamnasi ya watu.
Unashtukia tena Limesambaa.
Limesambaa, wakati hapo mliongea tu nyie wawili kwamba yaishe, lakini mnashangaa mambo mengine. Kumbe maana yake kuna vitu ambavyo vinafanya mpaka mambo hayo yaonekane ni makubwa kwa sababu ya mapepo hayo ambayo yamepewa kazi ya kufanya kitu kama hicho.
Ndio hivyo. Na ndio maana unaweza ukashangaa kwamba limefanyika jambo hata nyumbani kwako usiku, lakini ghafla unaambiwa na mtu kwamba kuna jambo hili.
kutoka nje
Kwa hiyo ndio hayo mapepo ya upelelezi yanamletea mtu. Yaani yenyewe anachunguza zile habari na kuzileta kwa huyo mtu. Unashangaa anajua vitu mpaka vya ndani, unaanza kujiuliza, wengine wanajuagaje vitu vya ndani kwa mtu? Vimefanyika usiku, lakini unashangaa anajua. Jana jirani zetu wamepigana ngumi. Inawezekana hata aliyekuwa anapigwa hata hajalia, hajapiga kelele, lakini unashangaa mtu ameshajua. Kumbe kuna pelelezi, pepo la upelelezi la uchunguzi. Linachunguza habari na kujua namna gani ambavyo watu wanaishi, afu linaleta kwa mtu. Nyinyi mnabaki kumshangaa sasa yule mtu kwamba yani yule mama ni hatari, ni mwingi wa habari. Wengine wanabadilisha wanasema huyo mama ni mchawi kabisa. Kwa nini anajua vitu ambavyo wengine hawajui?
Hawajui.
Kumbe kuna pepo lile ambalo linamtumikisha sasa kwa namna hiyo, na linamkusanyia habari na kumletea. Najua vitu vingi. Na ndio maana ukikabananisha kama mtu kwa hivyo, ukikabananisha kwenye kona, kana kukataa kabisa, kanasema ha, mimi sijaongea kabisa. Nilikwambia mimi, hebu sema ukweli. Kanabadilika kabisa, kwa sababu kweli Kiuhalisia sio yeye.
Sio yeye.
Ni kitu ambacho kinamtumikisha.
Ila wewe kwa sababu mimi ndo nimeambiwa, mimi ndo nimeambiwa hilo jambo.
Mimi ninakuona wewe sasa.
Na mtu aliyeniambia nimekuja naye akamtaja mtu aliyolisema. Alafu nafika pale mtu yule anakataa, anamkataa mpaka na yule aliyekuja kuambia.
Kwa sababu kitu kinachoongea kiko ndani yangu mimi hata sijui sasa, na wakati mwingine linakaa kama jino. Nakuwa bwabwanja sasa ule uongo hatari. Wakati mwingine hata habari hujapata uhakika. Yaani umesikia tu habari kwamba Dacha amefanya hivi, yani hata hujaelewa kama ni kweli, basi unaenda wewe unaongezako na mengine sasa huko. Ndio nakuta watu wanavurugana, watu wanapigana, watu mpaka kuuana sasa kwa sababu ya mambo kama hayo. Tukijua namna shetani anavyofanya kazi, tutasimama imara na Mungu. Tutakuwa imara na Mungu kwa kweli.
Kiukweli nimejifunza mengi sana kupitia kwako na vitu vingi sana nilikuwa sivijui.
Ndio.
Leo ndo nimejua kazi ya shetani ni nini. Shetani ana mamlaka gani hapa duniani?
Ndio.
Ana vitengo, yani ana vitengo, yani kama tunavyoona vitengo kanisani, serikalini, kwenye jamii fulani anakuta kuna vitengo mbalimbali.
Ndio.
Na ndivyo na shetani naye anaweka vile vile mabalozi, wenyekiti wa mitaa, kila kitu.
Anaweka kila kitu.
Kiukweli nimejifunza mengi.
Lakini sasa ukijaribishia kwa mfano kanisani, yeye anavyofanya kazi, anafanya kazi kwa bidii.
Kwa bidii sana.
Nilisema hapo mwanzo kwamba kwanza wale mapepo wanafanya kazi kwa kupeana shift.
Shift.
Unaonaga wale madaktari au manesi wanapokuwa kazini, mara nyingi sana nimeenda hospitali. Yaani huyu mwenye zamu ya night hawezi akaondoka kabla hajaripoti yule wa asubuhi.
Wa asubuhi.
Ina maana mpaka aje yule wa asubuhi amkabidhi kwamba kuna wagonjwa wangapi ambao amewaacha, amehangaika nao namna gani, huyu anatakiwa sindano saa ngapi, huyu namna gani, akabidhi kwanza ndio afanyeje aweze kuondoka sasa. Huyu anayeondoka naye mchana na yeye lazima asubirie yule anayekuja kuripoti muda ule. Anapokuja ndipo sasa anafanya nini?
Na naondoka.
Anaondoka yeye. Kwa hiyo ndio mapepo yanavyofanya kazi hivyo. Kwa hiyo anafanya kazi kwa kupeana shifti kwamba anapokuja huyu kuripoti, huyu ndiye anaaga na anakabidhi, nimekomea hapa. Kwa hiyo anaondoka, anaingia mwingine tena.
Kabla hatujamaliza, namuomba mtumishi wa Mungu aseme neno lolote.
Ni vizuri kabisa tukawa serious katika Mungu. Kwa namna ambavyo shetani anafanya kazi hasa katika siku hizi za mwisho. Shetani anafanya kazi kwa bidii na kwa juhudi sana. Kwa hiyo inatakiwa kusimama na Mungu kwa sababu silaha ya vita vyetu sisi zina uwezo katika Mungu. Ukisoma kile kitabu cha Wakorinto wa pili sura ile ya 10, ukisoma ule mstari wa 5, anasema kuanzia ule mstari wa 3 kwamba ingawa twaenenda kwa jinsi ya mwili, lakini hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Tukiangusha mawazo na kila fikra ipate kumtii Kristo. Kwa hiyo tunapokuwa tunatembea katika dunia hii, watu watatuona tupo kawaida tunatembea katika mwili, lakini sisi silaha zetu zina uwezo katika Mungu. Na ndiyo maana kitabu cha Isaya sura ile ya 54 mstari wa 17 anasema kila silaha itakayofanyika haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka kwa hukumu utahukumu kuwa mkosa. Huo ndio urithi ambao umewawekea wakupendao. Hiyo ndio ahadi ya Mungu wetu. Kwa hiyo mimi ni washauri kwamba tusimame na Bwana, kwa sababu shetani ameweka njama, ameweka hila zake, mbinu zake na mipango mbalimbali ambayo anaipanga na silaha mbalimbali zimetegwa ili kuweza kutunasa sisi wa Kristo au watu ambao tunamtumainia Mungu tuweze kuangushwa na mitego yake kwa namna mbalimbali.
Basi kiukweli nimejifunza mambo mengi na kushukuru, usinichoke kwa sababu nahitaji kujifunza vitu vingi kupitia kwako.
Ndio, ndio. Karibu sana. Karibu sana.
Yani kiukweli leo nimefurahi sana. Nitaendelea kujifunza zaidi na zaidi. Na angalau leo tumeona kazi kubwa za shetani. Basi naomba siku nyingine ninapokuja uniandalie mada ambayo tuende upande wa Mungu sasa.
Ndio.
Yani upande wa Mungu na kazi zake na jinsi na yeye, kwa sababu yani jinsi mfumo anaotengeneza shetani na Mungu naye ana mikakati yake. Naomba niandalie hiyo nani taarifa na angalau ili wanaotufuatilia mtandaoni waweze na wao kujifunza kitu kwamba leo tumeona kazi kubwa za shetani na viongozi wake na nini. Sasa kipindi kinachofuata tunaenda kujifunza mambo ya Mungu na kazi zake. Na angalau pale tuwaweke wazi wale wanaotutazama kwa sasa. Basi nadhani Mama, nashukuru sana.
Amina, asante.
Nashukuru sana.
Amina.
Asante sana.